Mwana Has_Billion, hii inaitwa undeniable. Hawezi ukaipinga iwapo kama ni mfuatiliaji mkubwa wa mitandao ya kijamii. Nchini Tanzania, Zuchu ametangazwa kuwa msanii number 1 ambaye amesikilizwa zaidi kwa mwezi Juni kuingia mwezi Julai. Msanii ambaye amefuatiliwa na kusikilizwa zaidi kwenye digital platform mbalimbali, kuanzia digital platform za YouTube, digital platform ya Instagram, digital platform ya Deezer, Boomplay, Apple Music, lakini pia kwenye digital platform zingine ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kuuza mziki. Number 1 ametangazwa hivyo. Ninazo sababu kadhaa ambazo zinanilazimisha kuweza kuambia pia hilo, nikiachilia mbali kile ambacho kimetolewa na hii platform ambaye imemtangaza rasmi kama msanii aliyefuatiliwa na kushika nafasi ya kwanza zaidi kwenye upande wa mziki. Tunaweza tukasema msanii ambaye amesikilizwa zaidi. Na kwa sababu mimi kazi yangu sio kukuinform tu ya kwamba labda ameachia Fire ikashika nafasi ya kwanza on trending kwa siku kadhaa, akaachia pia Jaro ikashika nafasi pia kubwa on trending, haikutoa nafasi ya kwanza lakini iliingia top 10. Akaachia pia video dance ya Fire nao pia ikafanya vizuri, and as we speaking Zuchu ni mwanamuziki ambaye ameachia 442 ambayo imesikilizwa zaidi, mbali na kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wengine ambao pia wameachia EP zao, wameachia album zao, wameachia single zao, wameachia kazi zao, wameachia video kadhaa. Zuchu still bado she is the baddest. Kuna mziki pia ambao ulitengenezwa kama movie. Namzungumzia Rayvanny na Tekero. Ni moja kati ya wanamuziki ambao wametengeneza kazi nzuri na kazi ambazo pia zimefuatiliwa kwa kiasi kikubwa. Of course, ilishika nafasi ya kwanza na kukaa on trending kwa kipindi kidogo. Na wale ambao walifuatilia, ukizisoma comment nyingi utagundua kwamba ni miongoni mwa wanamuziki ambao wameinvesti sana kwenye kazi ambazo wamekuwa wakizitoa. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukuinform ya kwamba leo Zuchu ameandika historia ya kuwa mwanamuziki wa kwanza Tanzania kwa kufuatiliwa kwenye digital platform, lakini kwa kusikilizwa zaidi kwenye ulimwengu wa mziki. Na yangu kazi kwa sababu ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Hiyo ni moja kati ya update ambayo nalazimika kuisogeza kwa ajili yenu. Una lipi la kuongea mwana Has_Billion? Niambie kwa njia ya comment.
Watu wanashindwa kuiquote ile statement vizuri kwa sababu hicho kitu kilikuja kwangu kama question.
Okay.
Yes.
Ambalo nakumbuka liliulizwaje?
Mimi na yeye ni mzuri. Cha kwanza Rayvanny ni msanii mkubwa, ni brandi kubwa ambayo inaniongezea mimi kama video queen. No, alishawahi tu kuniambia umefanana na mama mtoto wangu basi, lakini haikuwa mada. Na baada ya kumpelekea Rayvanny alikubali pia mimi kufanya naye kazi.
Oh, ndo alikuwa approach.
I was so happy na yeye alifurahi pia kuniona. Tukasalimiana.
Mwana Has_Billion ni miongoni mwa warembo ambao wame take over kwa social media, especially Instagram, is the one you see here, Dolly. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Poa kabisa.
Karembo na kapole. Why this?
Na ndo nilivyoumbwa. Yeah, ndo.
Wacha. Okay.
Yeah.
By the way, this time ume take over sana kwa social media platforms. Maybe wenda ukaufahamu hata wewe nini kimekupa umaarufu siku hizi mbili tatu?
Imekuwa ghafla sana kwangu, sikutegemea hichi ambacho kinaendelea sasa hivi, lakini nadhani ni kazi ambayo nimefanya na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Yes.
Nashindwaga kabisa kulitaja lile jina. Hebu tusaidie.
Chui.
By the way, ni kazi ya video ambayo mimi nimeiona, I guess pia watu wengi wameiona, wanazibini ambao wanakutazama pia wameiona, na mrembo wangu behind the camera ameiona. Ile wakati unapata ya time ya kuweza kuitwa kwenye ile, ilikuwaje? Ni ukaribu wako na Rayvanny before ama ni nini?
Sio ukaribu mimi na Rayvanny, lakini uongozi wake wali suggest mimi kuwa kwenye video na baada ya kumpelekea Rayvanny alikubali pia mimi kufanya naye kazi.
Oh, ndo alikuwa approach. Haukuwa miongoni mwa watu ambao walipambania lile tenda.
Hapana, kwa kweli nilikuwa sina hata habari.
By the time wanakutafuta ulikuwa mazingira gani?
Ilikuwa ni asubuhi saa 12 ananipigia assistant manager wangu ananiambia amepokea simu kutoka kwa director ambaye ni Eris Mzava, kampa hiyo taarifa. So akanipa maelekezo, tukaanza preparation, tukaenda kufanya kazi.
Na siku ilianza vizuri kabisa.
Ilianza vizuri.
Wow. Ni criteria gani ambazo ulizitumia kufanya nao, especially kwenye upande maybe wa budget na vitu vingine, management yako wakati wanazungumza nao, ni vitu gani ambavyo mliviangalia sana?
Vitu ambavyo tumeviangalia kufanya hii party.
No. Kufanya hiyo kazi.
Cha kwanza Rayvanny ni msanii mkubwa, ni brandi kubwa ambayo inaniongezea mimi kama video queen. Lakini payments pia ni kitu cha msingi kwenye kazi. So hivyo ni vitu ambavyo tumevizingatia.
Haukupata ugumu wewe na management yako kuhusiana na ile kazi, kwa sababu the way we see you, the way we see her baby mama, his baby mama, namzungumzia Fahyvanny, you look alike. Haukupata ugumu wowote kufanya naye kazi?
Sikupata ugumu wowote kwa sababu hii ni kazi yangu. So sehemu yoyote naweza kufanya kazi, nika play part yangu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ugumu au tofauti wa kufananishwa na mama mtoto wake kwangu haikuwa na tatizo kabisa.
Rayvanny ile anakuona pap, huyu hapa. Impression yako kwake ilikuwaje?
I was so happy na yeye alifurahi pia kuniona. Tukasalimiana basi tukaendelea.
Au kuuliza swala la upacha na
No, alishawahi tu kuniambia umefanana na mama mtoto wangu basi, lakini haikuwa mada.
alikwambia haikuwa mada kwako au kwake?
Yani haikuwa mada ya kuendelea kuzungumzwa, ilikuwa ni hiyo tu sentence basi. Yeah.
Nakubali. By the way, tukija kwenye uhalisia wa kabla ya kuja kwenye birthday, tukistiki kule na vitu vingine, Fahyvanny hakuwahi kuwa na tatizo na wewe kwa sababu maybe umefanana naye halafu pia unafanya
Sijui kama ana tatizo na mimi au hana tatizo na mimi, yani sifahamu chochote. Yeah, I'm just cool, ni mtu ambaye nam appreciate, namuona Instagram, nimemfollow pia namfuatilia. Yeah.
Na unafuatilia au karibu wako na yeye mara baada ya hiki kitu ambacho kimejitokeza, maybe kuna kitu kimeongezeka?
Sina ukaribu naye, sina mawasiliano naye. Kwa hiyo naona tu kawaida.
No.
Yeah, sioni kama kuna tofauti.
Yaani unaona kama anavyoona mimi
I don't know, unaonaje?
kupitia Instagram.
No.
Ah, okay.
Yeah.
For the meantime, sasa hivi tumeona ngoma imetoka, tumekuona wewe umesimama pale. By the way, nadhani huenda kuna tenda zingine zimepatikana. Maybe kuna tenda ambayo imepatikana mara baada ya ile video.
Simu ni nyingi za kazi, lakini management inaamua pia nini kifanye.
Okay.
Kwa hiyo simu za kazi zipo, mambo yapo mengi, kwa tuombe Mungu tu project zitakuja nyingi zaidi na zaidi.
Today is a day ambayo ulikuwa unasherehekea. Kwa mwana Has Billion ambaye maybe ndo umekutana hii video hapa katikati, mrembo alikuwa anasherehekea siku yake mfanano wa kuzaliwa. Na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema siku ilikuwa imeshapita, leo ndo umeamua kusherehekea. Hebu weke clear.
Siku ya tarehe yangu ya kuzaliwa ilikuwa ni Jumanne. Jumanne ni siku ya kazi. Hata ningeamua kufanya party nisingeweza kupata watu wengi kwa sababu watu wanafanya shughuli zao. So nikaamua kuipeleka mbele Jumamosi. Huu ni mwezi wa 7. Huu mwezi wote huwaga naonaga kama ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nikaamua kuifanya leo, nikutane na watu ambao ni watu wangu wa karibu, marafiki zangu, tubadilishane mawazo, tufurahi kwa pamoja and all that.
Usisahau kusubscribe, kulike